Nimesema ufungue Injili ya Yohana sura ya kwanza. Injili ya Yohana sura ya kwanza. Nilikuwa hapo Jumapili, nilikuwepo eneo hilo Jumapili, lakini sasa fungua tena, kamera iko mbali sana. Fungua tena Yohana ile sura ya kwanza, kutane kwenye ule mstari wa 10. Yohana ile sura ya kwanza ule mstari wa 10. Tutalipata somo letu la jioni ya leo mahali pale katika mstari ule wa 10. Ukisoma ile Yohana sura ya kwanza ule mstari wa 10, kuna maneno haya nitasoma, kila mtu nasikie. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kwako, wala ulimwengu haukumtambua. Wala ulimwengu haukumtambua. Nataka uangalie pale kwenye wala ulimwengu haukumtambua. Kwa lugha nyingine tunaweza tukasema ulimwengu haukumjua. Haleluya. Haukumtambua. Jioni leo nitakufundisha au tutajifunza juu ya siri ya kumtambua. Sema siri iliyomo katika kumjua, au siri iliyomo katika kumjua, au unaweza ukaandika tu siri ya kumtambua. Siri ya kumtambua. Katika kumtambua Yesu ama utambulisho wake, kuna siri umebeba. Utambulisho wake wa kumjua yeye, kuna siri umeibeba. Huo utambulisho wa Yesu, kuna siri umebeba. Na kama utambulisho wa Yesu kuna siri umebeba, anaposema alikuwako ulimwenguni na kwa yeye ulimwengu ulipata kuweko, wala ulimwengu haukumtambua. Sasa nitataka uelewe hapo, sababu Jumapili nilikueleza jambo nikakwambia ulimwengu haujaelezwa juu ya habari za kumpokea Kristo. Ukisoma mstari ule wa 11 katika hiyo hiyo Yohana, mstari unaofuata anasema alikuja kwake walio wake. Alikuja kwake walio wake. Alikuja kwake walio wake hawakumpokea. Nikasema unaweza kusoma alikuja kwa walio wake, walio wake hawakumpokea. Kwa hiyo utaona walio wake shida ilikuwa ni kumpokea. Na si kumtambua.
Lakini kwa habari ya ulimwengu, shida haikuwa kumpokea, shida ilikuwa kumtambua. Bwana Yesu atusaidie sana. Katika ile mistari miwili kuna vitu viwili nataka tuviangalie jioni ya leo. Nimesema somo letu jioni ya leo ni siri ya kufanya nini? Siri ya kufanya nini? Siri ya kumtambua. Siri ya kumtambua. Mstari wa 10 amesema alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuweko. Anaeleza jinsi alivyokuweko ulimwenguni na anaeleza ya kwamba ni kwa huyo aliyekuweko ulimwenguni ulimwengu ulipata kuweko, kwa maana ya kwamba huyo aliyekuja ulimwenguni ndiye aliyeumba ulimwengu. Lakini akaongeza kwa kusema ya kwamba wala ulimwengu haukumtambua. Ulimwengu haukumtambua. Haleluya. Sasa huo utambuzi ninakueleza umebeba utambulisho wa Yesu, na huo utambulisho wa Yesu umebeba siri kwa kila anayetambua au kwa kila atakayetambua. Sasa Jumapili nikakueleza kwamba Yesu alipokuja ulimwenguni, walio katika mifumo ya ulimwengu walipata habari zake na wakapata kujua ya kwamba yuko aliyekuja ulimwenguni asiyekuwa wa kawaida. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo walifahamu na walijua ya kwamba yuko aliyekuja ulimwenguni asiyekuwa wa kawaida, na walimjua kupitia nyota. Ukitaka kusoma habari hizo utasoma ile Mathayo sura ya pili. Mathayo sura ya pili ndio itakueleza habari ya hao mamajusi. Nikakueleza watu wengi labda kwa namna moja hawajui mamajusi walikuwa ni watu gani. Lile neno mamajusi ukienda katika lugha ya Kiingereza the Magi, na ukatafuta kujua maana yake na tafsiri yake, utagundua kwamba hawa watu walikuwa katika mifumo ya kichawi. They were the magicians. Kwa hiyo katika mifumo yao walipata kujua ya kwamba yuko aliyekuja ulimwenguni, lakini pamoja na kujua na kujisalimisha kwake kama walivyofanya mamajusi wale watawala, na hata wakaenda na zawadi zao na hata wakamsujudia, maandiko yanasema ulimwengu haukumtambua. Sasa utambuzi wa Yesu ni kitu gani? Kama hawa walimjua na hata wakaja wakamsujudia na wakatoa na zawadi zao, na hata katika kurejea kwao malaika wa Bwana akawaonya ya kwamba wasirejee kwa Herode, maana hakuwa na nia nzuri. Huu utambuzi ambao hata hawa wachawi hawakupata ni upi? Bwana Yesu asaidie. Ndio maana nakwambia iko siri. Ukisoma katika Mathayo ile sura ya 13, hebu mtu mmoja afungue Mathayo sura ya 13. Nifuatilie vizuri sana jioni ya leo, nikuoneshe kitu kwa nini ninakwambia ni siri. Kumtambua Yesu ni siri. Kumtambua Yesu ni siri. Ukisoma ile sura ya 13 ya kitabu cha Mathayo Kuanzia ule mstari wa 10 utakutana na habari jinsi gani ambavyo Yesu alikuwa akizungumza na Wayahudi kwa mifano. Na alipokuwa akisema nao kwa mifano katika ile sura ya 10 utakutana na mfano mmoja maarufu sana, mfano wa mpanzi. Mtu aliyekwenda na kupanda mbegu, zingine zikaanguka njiani, kando kando mwa njia, zingine zikaanguka kwenye miiba, zingine zikaanguka kwenye mawe, zingine zikaanguka kwenye udongo mzuri. Yesu alipomaliza huo mfano, sikiliza ule mstari wa 10, Biblia inasema hivi: wakaja wanafunzi wake wakamwambia, kwa nini wasema nao kwa mifano? Wanafunzi wakamuuliza Yesu, kwa nini unasema na makutano kwa mifano? Mstari wa 11, Yesu akajibu. Hii ni Mathayo sura ya 13. Akajibu akawaambia, sikiliza hii kitu, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa. Ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa. Nimekwambia jioni leo niko ninafundisha siri ya kumtambua. Tunaelewana sasa? Siri ya kumtambua. Yesu akasema ufalme wa mbinguni umejaa siri. Ndio maana akasema ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme. Na siku moja nikakwambia, wakati alipokuwa akifundisha huu mstari, huu mfano wa mpanzi, mpaka muda ambao wanafunzi wanakwenda kumuuliza kwa nini unasema nao kwa mifano, haina maana ya kwamba wale wanafunzi wenyewe tayari walikuwa walishajua maana ya ule mfano, walikuwa hawajui. Kwa hiyo wakati wanamuuliza Yesu kwa nini unasema nao kwa mifano, si tu kwamba walikuwa wanauliza kwa niaba ya wale makutano, bali walikuwa wanauliza pia hata kwa niaba ya wao wenyewe, kwa sababu walitaka kujua kwamba katika mfano ule Yesu aliyosema kuna kitu gani, anataka kusema nini, anataka kuzungumza nini. Na kama malengo ni watu waweze kupokea na kuelewa kwa nini anasema na watu kwa mifano. Akawaeleza ufalme wa mbinguni ni siri, na si wote waliojaliwa kuzijua siri za ufalme. Akawaambia, lakini ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu atusaidie sana. Ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo iko siri katika ufalme, au ziko siri katika ufalme, na hizo wana wa Mungu wanapaswa kujua. Wana wa ufalme wanapaswa kuzijua. Sasa pamekuwa na ufahamu fulani ambao sio sahihi sana kwa kanisa la Kristo, ambao sijui hata ulitoka wapi. Watu wengi wanaamini ya kwamba ukishaokoka na ukishamwamini Yesu Kristo, mambo ya kimungu kwako yatajulikana automatically. Si nikisema automatically mnaelewa? Yaani kama vile mambo ya Mungu, yani mambo ya kimungu, yani kwako yatakuwa yanakuja tu automatically. Yani kama vitu ambavyo vimesetiwa na vimetengenezwa, kwa hiyo vitakuwa vinakujia tu moja kwa moja vyenyewe. Hakuna kitu kama hicho. Hakuna kitu kama hicho katika ufalme wa Mungu. Hata Yesu mwenyewe hakuishi hivyo. Hakuna jambo lililomjia tu automatically kwa sababu ni mwana wa Mungu. Mambo yote aliyofanya ilimbidi aingie kazini na kuyatenda. Yalimlazimu kuwa na ufahamu, kuwa na ujuzi na kuwa na uelewa. Na ukisoma Biblia yako, maandiko yanasema kuna mambo mengine Yesu aliyafanya ili kuhakikisha unabii uliotolewa kuhusu yeye unatimia. Sasa unaweza ukasema ya kwamba unabii ukitolewa maana yake utatimia tu automatically. No, unabii hautimii tu automatically. Kama umepewa unabii, maana yake kuna siri imefunuliwa juu ya maisha yako. Unachotakiwa kufanya sasa ni kuanzia tokea saa ile ile siri ilipofunuliwa, anza kuutendea kazi nini?
Unabii. Anakuja nabii anakuambia utafanikiwa katika maisha yako, unasema amina, napokea. Alafu unakaa unasubiria mafanikio, hutoyaona. Lazima ujue ndani yako pamekuwa na shauku ya kufanya jambo gani ambalo unahisi au unapata utambuzi ya kwamba nikilifanya hili nitafanikiwa katika maisha yangu. Na muda huo, kwa sababu tayari una neno la unabii linalokuthibitishia kwamba utafanikiwa siku moja katika maisha yako, anza kufanyia kazi lile wazo. Kama ni la biashara, anza kufanya biashara. Kama ni la kazi, anza kufanya kazi, kwa kuwa tayari unalo neno la unabii linalothibitisha ya kwamba utafanya nini? Utafanikiwa. Sasa mwingine ukipokea unabii ya kwamba utafanikiwa, anakaa akijua Mungu alishasema siku moja nitafanikiwa. No, ni lazima utendee kazi unabii. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio maana maandiko kuna maeneo yanaeleza ya kwamba Yesu akafanya 1, 2, 3 ili litimie lile neno lililonenwa na nabii. Maana yake ni kwamba kama asingelifanya, neno la nabii lisingefanya nini? Lisingelitimia. Kwa hiyo unabii hautimii automatically. Unabii ukitolewa, maana yake ni siri fulani imefunuliwa. Na ile siri iliyofunuliwa maana yake inamhitaji yule mtendaji ambaye kwa yeye siri hiyo imefunuliwa aingie kazini akiwa na uhakika ya kwamba okay, ninapaswa kukazana na kuwa na bidii katika hili, maana liko jawabu langu katika haya. Hicho ndicho kitu Yesu alichofanya. Sasa hii taswira na huu mtazamo ya kwamba vitu vya Mungu vitatokea tu, vitatokea tokea tu. No, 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 no. Havitokei tokei tu. Lazima waweko watendakazi waaminifu waliochagua kuzipokea siri za ufalme na kuzitendea kazi ili ufalme udhihirike. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa iko siri katika kumtambua. Yohana ametueleza jinsi ambavyo alikuwako ulimwenguni na ulimwengu ulipata kuwako kwa yeye, lakini ulimwengu haukumtambua. Huu utambuzi ni kitu gani? 11 ndipo akaelezea habari za kwenda kwa walio wake, na wala hao walio wake hawakumpokea. Ila leo nitashughulika zaidi na utambuzi. Bwana Yesu atusaidie. Ni lazima ufike mahali ujue ya kwamba kumtambua Yesu kumebeba jambo kubwa la msingi na la maana. Siku moja Yesu alikuwa na wanafunzi wake. Walipofika katika mji wa Kaisaria kule Filipi, ile Mathayo sura ya 16. Msomaji wangu aende pale. Mathayo sura ya 16. Mathayo sura ya 16. Siri ya kumtambua. Marasakataba. Siri ya kumtambua. Mathayo ile sura ya 16.
Ndio.
Soma ule mstari wa 13. Sura ya 16 mstari wa 13.
13. 13 inasema, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria
Unasema, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria
Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema,
Filipi au Filipo.
Filipo akauliza wanafunzi wake akasema,
Akawauliza wanafunzi wake akasema,
watu hunena Mwana wa Adamu huwa ni nani?
Watu hunena,
Mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
14, wakasema wengine hunena.
Umesikia swali hilo?
Ndio.
Yesu akauliza wanafunzi wake, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Nataka uweze kuelewa siri ya kumtambua jioni ya leo. Watu hunena kuwa mwana wa Adamu ni nani? Huyu ni Yesu anawauliza wanafunzi wake baada ya kuwa wamekwenda katika mji wa Kaisaria kule Filipo. Akawauliza wanafunzi wake, hivi niambieni, hivi watu hunena kuwa mwana wa Adamu ni nani? Wanafunzi wake wakasemaje?
Wakasema wengine hunena huyo Yohana Mbatizaji,
Wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji, wengine husema wewe ni Eliya, na wengine husema wewe ni Yeremia
wengine Eliya, wengine Yeremia au mmoja wapo wa manabii.
Au mmojawapo wa manabii. Sijui kama unaelewa.
15.
Nataka uone hii, wanafunzi wanamweleza Yesu jinsi ambavyo watu wanamsema yeye ni nani. Wengine wakasema ni Yohana Mbatizaji, wengine wakasema ni Eliya, wengine wakasema inawezekana akawa mmoja wa manabii. Maana yake nini? Nataka uelewe jamii hii ya Wayahudi ilivyokuwa. Maana yake walikuwa na taarifa, walikuwa na ufahamu fulani ya kwamba kwa jinsi Yesu alivyo ni lazima atakuwa ana vitu vya kimungu ambavyo hata manabii wamepata kuwa navyo. Wakamfananisha na Yohana, wakamfananisha na Eliya, na wengine wakasema no, hatuna hata haja ya kusema ni Yohana au Eliya, lakini huyu lazima atakuwa ni mmoja wa nini? Wa manabii. Tazama, Wayahudi wakaishia kumuita Yesu mmoja wa nini? Mmoja wa manabii. Sikiliza, wakaishia kusema Yesu ni mmoja wa manabii. Hao ndio wale ambao katika ile Yohana sura ya kwanza ule mstari wa 11 Yesu anasema, na alikuja kwa walio wake, walio wake hawakumpokea. Alikuja kwa walio wake, walio wake hawakumpokea. Sikiliza, alipowauliza wanafunzi wake, watu wanasema mimi ni nani? Tazama walivyomjua Wayahudi, wakamfananisha na Yohana, wengine wakamfananisha na Eliya, wengine wakamfananisha na mmoja wa manabii. Wakaishia kumweka kwenye kundi la kwamba atakuwa mmojawapo wa nini?
Wa manabii.
Wa manabii. Kwa hiyo wakasema Yesu atakuwa ni mmoja wa watu ambao Mungu anasema kupitia wao. Okay, sasa kama walimchukua Yesu kama mmoja wa manabii, unaijua historia ya Wayahudi kwa manabii? Unafahamu historia ya Wayahudi kwa manabii? Kwa hiyo wanajua Mungu anao manabii, lakini waliwatendea nini manabii? Waliwaua, si ndio? Yes, Wayahudi waliua manabii. Unajua maana ya kuua manabii? Maana yake ni kwamba hawataki kusikiliza wala kupokea ujumbe au neno la nani? La Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu kwao likawa ni kero, lakini wanajua kabisa ya kwamba Mungu anasema kupitia manabii, na hivyo wakamchukua Yesu na kumweka kwenye kundi la mmoja wa nini?
Wa manabii.
Wa manabii. Siri ya kumtambua, siri ya kumtambua. Waliposema ama mmoja wa manabii kaweje?
Mstari wa 15 nasema, akamwambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani?
15. Yesu akarudia kwa wanafunzi wake akasema, okay, mmenipa habari za ndugu zenu Wayahudi wanavyosema mimi ni nani. Okay, nanyi sasa, ninyi ambao mko mnaambatana na mimi, mnafuatana na mimi, mnatembea na mimi, mnazunguka na mimi kila mahali, ninyi mwasema mimi ni nani? Ninyi mwasema mimi ni nani? Kama nikuulize hapo, Yesu ni nani kwako? Unamtambua Yesu kuwa nani? Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Una utambuzi gani juu ya Yesu? Wakamwambia Wayahudi wanamfahamu vipi? Wanamsemaje? Wanamchukuliaje? Akarudia akawaambia, okay, na ninyi sasa mnasema mimi ni nani? Ninyi mwasema mimi ni nani?
Okay, endelea.
Mstari wa 16 anasema, Simoni Petro akajibu akasema,
Simoni Petro akajibu akasema,
wewe ndiwe Kristo,
wewe ndiwe Kristo,
mwana wa Mungu aliye hai.
mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Hayo yakawa ni majibu ya Simoni Petro. Wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kwa kusema Yesu ni Kristo, maana yake ametambua ya kwamba Yesu ndiwe mpakwa mafuta wa Bwana, na akasema na ndiwe mwana wa Mungu aliye hai. Sasa sikiliza, Myahudi akisema Yesu ni mwana wa Mungu, maana yake amesema Yesu ni nani?
Ni Mungu.
Yesu ni Mungu. Sijui kama unaelewa sasa. Petro akasema wewe ni Mungu, kwa kusema wewe ndiwe mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Baada ya Petro kusema hayo, ni kitu gani ambacho Kristo alisema?
Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akajibu akamwambia,
heri wewe Simon Bar-yona,
heri wewe Simon Bar-yona,
kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia.
Sikiliza hii, sikiliza hii. Anasema kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili. Nataka ushike hiyo pointi. Anasema mwili na damu havikukufunulia hili,
Bali Baba yangu aliye mbinguni.
Bali Baba yangu aliye mbinguni. Yesu anaposema mwili na damu havikukufunulia hili, anamaanisha nini? Maana yake ni kwamba mwili na damu vinayo aina yake ya ufunuo. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Na huo ufunuo ni tofauti na ule ambao unaweza ukaupokea kutoka kwa Baba aliye wapi? Aliye mbinguni. Katika mwili na katika damu ziko aina na namna za ufunuo, lakini aina hizo za ufunuo si sawasawa na ule ufunuo unaotoka kwa Baba aliye wapi? Aliye mbinguni. Sijui kama unanielewa vizuri. Yes, iko siri kubwa sana katika uhai uliobebwa na damu, maana maandiko yanasema ya kwamba uhai uko katika nini? Uko katika damu. Na kwa sababu hiyo damu kuna aina ya mafunuo imebeba, lakini ni mafunuo ambayo hayatoshi kumtambua Yesu ni nani. Je, kama unanielewa? Yesu anasema level pamoja na aina ya uhai ulioko katika damu, pamoja na aina ya mafunuo yaliyoko katika damu na mwili, Yesu anasema havitoshi, havina uwezo. Ufunuo wa damu hauna uwezo wa kumfunua Yesu ni nani. Ufunuo wa mwili hauna uwezo wa kukufunulia Yesu ni nani. Anasema Yesu kumtambua ni nani, ni lazima huo ufunuo umetoka kwa nani? Huo umetoka kwa Baba aliye wapi? Aliye mbinguni. Bwana Yesu atusaidie.
Amina.
Na hii ndio sababu kwa nini hakuna jinsi unaweza ukawa raia wa ufalme wa Mungu pasipo kuzaliwa tena. Haleluya.
Amen.
Hakuna jinsi, kwa sababu uzao huu tulio nao umetembea na umebeba mafunuo yaliyojaa katika mwili na katika damu. Ni uzao ambao mafunuo yake yanatembea kutoka, asili yake ni kutokea katika damu, mafunuo yake asili yake ni kutokea katika mwili. Yesu akamwambia Petro, mwili na damu havikukufunulia haya, kwa maana ya kwamba mwili na damu havina uwezo wa kutoa ufunuo wa Kristo. Tunaelewana sasa?
Amen.
Na kama havina uwezo wa kutoa ufunuo wa Kristo, hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba kwa jinsi ya mwili na damu hakuna mtu atakayeweza kumjua. Hakuna jinsi ya mtu yeyote kuweza kumjua. Na ndiyo maana ni lazima uzaliwe mara ya pili. Na hii ninaweza nikaiona kwa sababu ukisoma katika ile Yohana sura ya 3, wakati Yesu anazungumza na mmoja wa Mafarisayo aliyeitwa Nikodemo, Nikodemo anamwendea Yesu usiku akamwambia, Bwana, mimi natambua au twajua ya kwamba wewe umetoka kwa Mungu. Sikiliza hiki kitu alikiongea Mfarisayo anayeitwa Nikodemo. Tunatambua ya kwamba wewe umetoka kwa Mungu. Akasema kwa nini? Kwa sababu hakuna mtu awezaye kuzifanya kazi uzifanyazo isipokuwa mpaka Mungu yuko pamoja naye. Huyo ni Nikodemo. Yesu akamwambia Nikodemo, amini amini nakwambia, hawezi mtu kuuona ufalme wa Mungu asipozaliwa mara ya pili. Kwa nini? Kwa sababu ufalme wa Mungu kuonekana kwake haufunuliwi na mwili na damu. Sasa Nikodemo amewezaje kuona? Na wakati wenzake wameishia kusema Yesu ni Yohana, Yesu ni Eliya, na wengine wamesema ni mmoja wa manabii. Bwana Yesu atusaidie. Lakini yeye akaja usiku akamwambia, wewe lazima umetoka kwa Mungu, maana hakuna awezaye kuzifanya kazi unazozifanya isipokuwa mpaka Mungu yuko pamoja naye. Yesu akamwambia, ili kufika kwenye kiwango cha kuweza kuona ya kwamba mimi nimebeba ufalme wa Mungu. Maana unaposema Mungu yuko pamoja naye, maana yake ni kwamba ufalme wa Mungu uko na mtu huyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu akagundua kwamba Nikodemo ameuona ufalme wa Mungu katika yeye, na akagundua kwamba sasa, ngoja nikwambie Nikodemo, ni kwa nini umeweza kuona. Ni kwa sababu hakuna mtu awezaye kuuona ufalme asipozaliwa mara ya pili. Kwa hiyo kama umefika mahali umeingia kwenye kiwango cha kuweza kuuona ufalme, maana yake ni kwamba wewe Nikodemo ni mtu wa kuzaliwa mara ya pili. Je, kama unaelewa sasa?
Ndio.
Ndio maana nikakwambia ufalme ni siri, na mambo yote ya ufalme wa Mungu ni siri. Unapoona watu wa ulimwengu wa giza wamefanya mambo yao kuwa siri, wao sio mababa wa siri, wala wao sio mafundi wa siri. Fundi wa siri na baba wa siri zote ni nani? Ni Mungu. Sijui kama unanielewa sasa. Mungu ndiye fundi wa siri, maana hata mahali anapoketi ni wapi? Panaitwa sirini. Haleluya, panaitwa sirini. Na ngoja nikwambie, nilikufundisha siku ile katika Mathayo hiyo hiyo, Yesu alipokuwa anazungumza juu ya habari za kuomba, anawafundisha wanafunzi wake kwamba msiwe kama wanafiki mnaposali. Anasema lakini ninyi salipo, anasema nenda katika chumba chako cha nini? Cha ndani, kisha ufunge nini? Ufunge mlango, na ndipo uweze kusema na nani? Na baba yako aliye wapi? Yes, useme na baba aliye sirini, naye baba aonaye sirini atafanya nini? Atakujaza. Baba aonaye sirini. Maana yake unapomtafuta baba aliye katika siri, maana yake lazima wewe mwenyewe uingie katika nini? Katika hiyo siri, kwa sababu akijua unamtafuta katika siri yake, anachokitazama ni ndani yako. Okay, unamtafuta kutokea kwenye chanzo gani? Je, unamtafuta kutokea sirini? Je, wewe uko sirini? Ndio maana anasema na baba yako aonaye sirini. Hapo sirini anapopaona baba ni sirini panani? Sirini pako. Hivi naongea na mtu hapa jioni leo. Siri ya kumtambua. Huko kumtambua Yesu kumebeba jambo gani? Yesu akamwambia Petro ya kwamba utambuzi huu ulio nao haujatokana na mwili wala haujatokana na damu, ila ni Baba yangu aliye mbinguni ndiye aliyekufunulia haya. Akasema ndiye aliyefanya nini? Aliyekufunulia. Maana yake amefanya nini? Yamefichwa. Yamefanya nini? Yamefunika. Kwa hiyo hata kujua ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai ni siri na imefunikwa.
Na ndio maana mpaka leo sio wote wanaojua hivyo ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sijui kama unanielewa sasa. Kwa hiyo kama uko hapa na unalijua hilo, ujue ya kwamba umejua siri kubwa. Ujue ya kwamba umetambua siri kubwa. Sasa utambuzi wa siri huyo una mapana yake na una ukubwa wake na una faida zake. Sikiliza jambo ambalo Yesu analisema hapa. Endelea kusoma pale. Endelea kusoma pale.
Okay.
Mwili na damu havikufunulia haya, ila Baba yangu aliye wapi? Aliye mbinguni.
Samahani kidogo baba. Kashafika mbali kidogo.
16. Ulikuwa mstari wa 16. 17 ndipo Yesu anajibu. Endelea 17. Mathayo 16:17.
17 inasema, Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona,
Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simon Bar-yona,
kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili,
kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili. Okay, very good.
bali Baba yangu aliye mbinguni.
Mwili na damu havikukufunulia hili. Hili, mmeliona neno hili? Mwili na damu havikukufunulia hili. Hili nini? Hili nini? Lile neno, hili neno ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.
Mwili na damu havikukufunulia hili. Endelea kusoma.
Mstari wa 18 anasema, nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu,
Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Juu ya mwamba huu. Okay, listen. Akasema mwili na damu havikukufunulia hili. Sema hili.
Hili.
Alafu pale chini akasema juu ya mwamba huu. Juu ya mwamba huu. Si unaelewa?
Ndio.
Sio juu ya mwamba huo. Na wala hakusema mwili na damu havikukufunulia neno hilo. Okay, nataka uelewe jambo hapo. Halo?
Hello?
Kwa sababu hilo eneo pia watu wengi wamelichanganya sana, hasa hasa ndugu zetu wa Katoliki. Kuna kitu wanachanganya sana wakifika hapo mahali ambapo ilipelekea mpaka wao kuhisi ya kwamba huo mwamba anaosema hapo Yesu ni huyo Petro, na hivyo Petro ndiye papa wa kwanza. Kwa hiyo wakajua ya kwamba hapo aliyeheshimiwa na kupewa hiyo heshima ni Petro, lakini si hivyo. Soma Biblia vizuri, kuna maneno nataka muyaelewe hapo. Simon Petro akajibu ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akamwambia, una heri wewe Simon Petro. Heri yake ni nini? Heri yake ni kujibu? No. Heri yake ni kile Yesu anasema, maana mwili na damu havikukufunulia hili. Heri yake ni kwamba hajatembea katika ufunuo wa mwili na damu. Heri yake ni kwamba ameweza kuwa katika nafasi ambayo ameweza kupokea ufunuo uliotoka kwa nani? Kwa Baba. Hiyo ndio heri aliyonayo. Kuwa na uwezo wa kupokea ufunuo kwa Baba, hiyo nayo ni heri, ni baraka. Kwa Kiingereza ametumia neno blessed, kwa maana ya kwamba ni baraka kwako kuweza kuwa katika nafasi au eneo, kuweza kuwa katika mfumo ambapo unaweza ukapokea ufunuo kutoka kwa Baba. Na ndio maana si kila aliyemtazama Yesu aliweza kuona ufalme wa Mungu, lakini Yesu ni yule yule. Wapo waliomtazama wakaona tu ni mmoja wa manabii, wapo waliomtazama wakaona tu ni mmoja wa watu waliopagawa pepo, na wapo waliomtazama wakaona no, huyu Mungu yuko pamoja naye, kwa maana ya kwamba amebeba ufalme.
Ndio. Ndio.
Kwa Kwa hiyo unaweza ukaona kuna mafunuo ya mwili na damu, alafu kuna mafunuo yanayotoka kwa nani? Kwa Baba, ambayo ni zaidi ya mafunuo ya mwili na damu. Sasa hapa aliyeheshimiwa sio Petro. Na Yesu aliposema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wenzetu wanaamini ya kwamba kanisa lao ndio limejengwa juu ya huo mwamba ambaye ni Petro, na kwa sababu hiyo Petro ndio papa wa kwanza. Hapana, si kweli. Ngoja tuangalie vitu ambavyo watu huwa waoni hapo. Rudia kusoma pale.
Biblia inasema, nami nakwambia wewe ndiwe Petro.
18.
Ndiyo, 18.
Ndio.
Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu
Wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu.
na juu nitalijenga.
Wewe ndiwe Petro, sawa?
Ndio. Ndio.
Wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu. Okay, sasa anaposema wewe ndiwe Petro, alafu baadaye akaja akasema juu ya mwamba huu, unaona huo mwamba anaweza akawa Petro? Kwamba Yesu hajui lugha kiasi hicho? Wewe ndiwe Petro. Kwa nini asimwambie na juu ya mwamba huo ambao ni Petro wewe, juu ya mwamba huo? Badala yake akaongea juu ya mwamba huu, wewe ndiwe. Hajasema huyu ndiye Petro, wewe ndiwe. Yaani unaposikia tu neno wewe ndiwe, maana yake nini? Maana yake mtu anayezungumza naye yuko katika distance ya umbali, kuna umbali kati ya huyo mtu na nani? Na yeye. Si tunaelewana? Funua akili yako hapa. Maana yake ni kwamba Petro hayuko hapa. Okay, mtu mmoja haja hapa. Come here, nato wewe njoo. Simama pale. Geuka huku kwangu. Unasema na mimi. Tazama tofauti ya vitu hivi. Kuna huyu, sawa, na kuna huyo. Mnaona Kiswahili hicho kilivyo hapa? Huyu, huyo. Kwa nini hapa niseme huyu na kwa nini hapo niseme huyo? Kwa nini? Kwa sababu huyu yuko karibu na mimi, yuko hapa nilipo, lakini huyo hayuko nilipo, yuko mbali na mimi. Sasa Yesu akasemaje? Soma 18 tena.
Anasema wewe ndiwe Petro.
Wewe ndiwe. Hajasema huyu ndiye. Sawa? Akasema wewe ndiye, kwa maana ya kwamba umbali aliyokuwepo Petro na yeye kuna hatua. Wewe ndiwe Petro. Ehe.
Na juu ya mwamba huu.
Na juu ya mwamba huu. Sasa kama Petro ndiye mwamba, inabadilikaje kutoka kwenye wewe ndiwe Petro alafu ije kwenye huu? Bwana Yesu atusaidie sana. Inabadilikaje hapo? Kwa sababu kama mwamba ule angelikuwa ni Petro, angelisema wewe ndiwe Petro na juu ya mwamba huo. Tunaelewana sasa? Wewe ndiwe Petro na juu ya mwamba huo nitalijenga kanisa langu. Kwa hiyo kanisa halijajengwa juu ya Petro. Tunaelewana? Maana yake palikuwa pana vitu viwili. Palikuwa pana Petro, alafu palikuwa pana ufunuo aliyousema nani? Petro. Okay, you get it? Sasa wewe nenda pale, nibaki na Petro peke yake. Hapa kuna Yesu na Petro. Hapa kuna Yesu ambaye ameuliza watu wanasema mimi ni nani? Tunaelewana sasa? Alafu hapo kuna Petro ambaye anatoa majibu. Na Petro alipotoa majibu, Yesu akasema wewe ndiwe Petro. Wewe ndiwe Petro. Wewe. Yesu hajasema huyu ndiye Petro, amesema wewe ndiwe Petro. Kwa maana ya kwamba pana ka distance, kuna kaumbali kutokea mahali alipo Yesu na alipo Petro.
Sasa aliposema wewe ndiwe Petro, juu ya mwamba huu, anawezaje kusema juu ya mwamba huu kwa mtu ambaye amemwambia wewe ndiwe? Maana yake lazima tutafute huu ni kitu gani, mwamba huu aliousema ni kitu gani? Lazima mwamba huu itakuwa ni kile kitu alichokisema nani? Alichokisema Petro. Kumbuka swali la Yesu linasema, ninyi nanyi mwasema mimi ni nani? Petro akasema wewe ndiwe, wewe ndiwe. Petro hakusema huyu ndiye, kwa sababu anajua hakuwa karibu na nani? Na Yesu. Petro angelikuwa karibu na Yesu angelisema huyu ndiye, lakini badala yake Petro akasema wewe ndiwe, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sijui kama naelewa sasa. Yesu akasema una heri wewe Petro Bar-yona, maana mwili na damu havikukufunulia haya. Unasikia? Okay, nataka msisikie hizo lugha. Havikukufunulia haya, hakumwambia havikukufunulia hayo. Kuna tofauti ya hayo na haya. Unaposema haya maana yake nini, na unaposema hayo maana yake nini? Maana yake ni kwamba Yesu anaondoa kile alichokisema Petro kutoka kwa Petro na kukipeleka kwake. Kuna mtu yuko ananielewa hapa? Aliyesema ni Petro, akamwambia mwili na damu havikukufunulia haya. Mimi nadhani angemwambia mwili na damu havikukufunulia hayo, maana yake angeyaacha yakabaki kuwa ya nani? Ya Petro. Lakini kile alichokisema Petro si cha kwake, na Yesu ametoa siri ya kwamba kile amekisema kwa sababu Baba aliye mbinguni amefunua. Na alichokifunua Baba ni kitu gani? Alichokifunua Baba ni kwamba yule aliyeko mbele ya Petro ni nani? Bwana Yesu atusaidie sana. Hicho ndio kitu Baba amefunua. Ndio maana sasa Yesu anasema mwili na damu havikukufunulia haya. Haya manini? Haya manimimi. Anasema haya kwa maana gani? Haya ni yale aliyo nayo yeye, yaani vile ndivyo alivyo. Mwili na damu havikukufunulia haya, kwa sababu kama ingelikuwa inamhusu Petro angelisema haya ya kukufunulia hayo, lakini amesema haya kwa sababu ni ya kwake yeye, ni yeye ndiye muhusika hapo. Sijui kama umeelewa hapo. Jambo la pili akasema, kwa sababu ameshasema havikukufunulia haya, ndipo akasema na juu ya mwamba huu, ambayo huu inaendana na haya. Halo, niko najaribu kufafanua Kiswahili hapa kama mtu ataelewa. Neno haya na neno huu vinaendana pamoja. Haya maana yake uko nayo hapo, hayo maana yake yako mbali na wewe. Sawa? Ukisema huu maana yake uko nao hapo, ukisema huo maana yake uko nao mbali. Tunaelewana sawa sawa? Kwa hiyo alisema mwili na damu havikukufunulia haya, na juu ya mwamba huu. Tunaelewana? Juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na malango ya kuzimu hayatalishinda. Kwa hiyo anaposema juu ya mwamba huu, mwamba huo ni nini? Mwamba huo ni nini? Mwamba huu ni nini? Ni nini? Ni Kristo. Wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Huo ndio utambuzi kutoka kwa Baba uliopita kwa Petro. Na Yesu akasema, ya mwili na damu havikukufunulia haya, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Maana yake ni kwamba kila atakaye tambua ufunuo huo au ufunuo huu, maandiko yanasema maana yake huyo amenitambua mimi, na huyo atajengwa juu yangu, na aliyejengwa juu yangu hakuna jinsi malango ya kuzimu yanaweza yakamshinda. Bwana Yesu atusaidie sana. Si kama tunaelewana hapo? Tuko sawa sawa?
Kwa hiyo ulimwengu haukumtambua. Siri ya kumtambua, siri kubwa ambayo Yesu ameiweka hapo ya kumtambua, sijui kama umeshaiona. Katika kumtambua Yesu iko siri. Yesu akasema mwili na damu havikukufunulia, maana yake amefichwa. Okay, ngoja nikuoneshe, nikuthibitishia kwamba ilikuwa ni siri. Endelea kusoma uone Yesu anasema nini pale chini. Endelea kusoma.
Mstari 18.
Aha.
Anasema hivi, nami nitakupa wewe ufunguo wa ufalme wa mbinguni.
Aha.
Na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni. Na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. 20 nasema, ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote ya kwamba yeye ndiye Kristo.
Okay. Umesikia hiyo? Ni mstari wa ngapi huo?
Mstari wa 20.
Wa 20. Rudia kusoma mstari wa 20.
Anasema ndipo alipowakataza
Ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote Ya kwamba yeye ndiye Kristo.
sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote ya kwamba yeye ndiye Kristo.
Inaleta ufahamu gani kwako hiyo? Baada ya Yesu kuuliza, majibu yametolewa na amezungumza aliyoyasema. Mstari wa 20 anasema ndipo akawakataza sana wasimwambie mtu yeyote ya kwamba yeye ndiye nani.
Ndiye Kristo.
Maana yake Yesu kuwa Kristo ni nini? Ni siri. Je, kama unanielewa? Ni siri, na ni siri ambayo ni hatari kuifunua. Okay, oh, sijui kama unanielewa. Hiyo ndio sababu kwa nini, asante, unaweza kaenda kukaa. Hiyo ndio sababu kwa nini Yesu hakutaka wanafunzi wake wafanye haraka kwenda kuanza kuifunua siri. Unanielewa? Ngoja nikueleze kitu. Ngoja nikueleze kitu. Yesu kabla ya kuondoka anawaambia wanafunzi wake, msije mkaondoke Yerusalemu mpaka mtakapoipokea nini? Ile ahadi. Na ahadi ile ilikuwa ni ahadi ya nini? Ahadi ya Roho Mtakatifu. Tunaelewana sawa sawa? Ilikuwa ni ahadi ya Roho Mtakatifu. Na Yesu akasema hapo atakapokuja huyo mtafanya nini? Mtapokea nguvu, na hapo ndipo mtakapokuwa nini? Mashahidi wangu kutokea Yerusalemu, Judea, Samaria, hata mwisho wa nini? Hata mwisho wa nchi. Yesu akasema mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu huyo Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Maana yake nini? Hakuna jinsi wangeliweza sasa kuwa mashahidi wa Yesu kabla ya kupokea Roho yenye uwezo wa kuwafanya kuwa na nguvu za kuifunua siri. Kama unanielewa? Unahitaji nguvu ili kuweza kuanza kuifunua siri. Haleluya. Sasa unaweza ukaelewa ni kwa nini mamajusi, pamoja na kwamba waliweza kujua na kuelewa ya kwamba lipo jambo la tofauti limefika ulimwenguni, lakini bado hawakutambua siri iliyokuwemo ndani yake. Kwa nini? Kwa sababu siri ile haitambulikani kwa jinsi yoyote isipokuwa kwa ufunuo wa Baba aliye wapi? Aliye mbinguni. Na hakuna jinsi unaweza ukaupata ufunuo huo pasipo kupokea Roho ambaye ndiye aliye nguvu ya siri hiyo. Haleluya. Ah, sijui kama mko mnanielewa. Sijui kama mko mnanielewa. Ninakueleza siri ya kumtambua. Siri ya kumtambua. Yesu amesema juu ya mwamba huu, mwamba huu ambao ni nini? Mwamba huu ambao ni utumbuzi au ule ufunuo ya kwamba yeye ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Anasema aliyebeba siri hiyo, aliyebeba utambuzi huo, aliyebeba ufunuo huo, anasema malango ya kuzimu hayana uwezo wa kumshinda.
Wala malango ya kuzimu hayatafanya nini? Hayatakushinda. Hajasema malango ya kuzimu hayatopigana na wewe. Sasa anaposema malango ya kuzimu hayatafanya nini? Hayatalishinda, maana yake nini? Maana yake kuzimu imeshindwa. Na kama kuzimu imeshindwa, maana yake nini? Maana yake ni kwamba yako mashindano. Sijui kama naelewa. Maana yake kuna ushindani hapo. Haleluya, haleluya. Uko ushindani, na ambao washindi ni wale waliobeba kumtambua. Wale waliobeba kumtambua ndio wenye uwezo na ndio waliobeba siri ya huo ushindi. Malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa la Kristo. Je, wewe ni kanisa la Kristo? Wewe ni kanisa la Kristo? Okay. Ni mambo gani au ni mambo mangapi ya malango ya kuzimu yaliyoshindikana kwenye maisha yako? Ni vitu vingapi ambavyo unajua na unaamini? Swali? Yes. Maisha, yes. Yaani ni mambo mangapi ambayo ni malango ya kuzimu yameachilia na yameshindikana kwako? Kwa sababu gani? Maandiko yanasema nitalijenga kanisa langu na malango ya kuzimu hayatafanya nini? Hayatalishinda. Je, kwa nini ukitazama katika maisha yako unaona kama vile kuna vitu ambavyo vimeshindikana? Ndio swali langu la msingi. Ni kwa nini ukitazama katika maisha yako unaona kama vile kuna hili, kuna hili, kuna hili, na hayo yana sura kama vile yameshindikana katika nini? Katika maisha yako. Unajua ni kwa nini kanisa limekuwa na udhaifu sana? Nitakueleza siri. Nilikuwa niko nawaambia siku ya Jumapili hapa, nikawaambia ogopa sana dini. Dini zimeficha siri za ufalme, zimeficha maarifa ya ufalme. Watu badala ya kujua maarifa za ufalme, badala ya kupokea hekima za ufalme wa Mungu, watu wamebeba hekima za wanadamu, wamebeba maarifa za wanadamu. Na hii ndio sababu kwa nini hata Wayahudi ambao ni milki ya Yesu, anasema alikuja kwa walio wake, wala walio wake hawakufanya nini? Hawakumpokea. Kwa nini hawajampokea? Kwa sababu wameshindwa kumtambua. Wameshindwa kumtambua. Wameshindwaje kumtambua? Wameshindwa kumtambua kwa sababu ufunuo wa Baba hauna nafasi ndani yao. Ndani yao wamebeba mapokeo kiasi kwamba hata Baba anapoleta ufunuo, na ndio maana alipolifunua kwa Petro akamwambia una heri wewe, kwa sababu na yeye Petro ni mmoja wa Wayahudi. Sijui kama unanielewa. Ndio maana aliwauliza Wayahudi, hao watu huko wanasema mimi ni nani? Wakamwambia, wengine wanasema wewe ni Yohana Mbatizaji, wengine wanasema wewe ni Eliya, na wengine wanasema wewe ni mmoja wa manabii. Akasema, na ninyi mnasema mimi ni nani? Ndipo Petro akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Utambuzi wa namna huyo, Yesu alisema yeyote aliye na utambuzi wa namna hiyo ni kanisa lake, na kanisa lake kwa utambuzi huo malango ya kuzimu hayatalishinda. Inakuwaje leo kunakuwa kuna vitu ambavyo ni kama vile malango ya kuzimu yameshinda? Ni kwa nini? Kama vile vile ambavyo Wayahudi ambao walikuwa ndio walio wake, lakini wakashindwa kumpokea kwa sababu hawakumtambua. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio kitu kinalitesa kanisa hata leo. Kwa nini Wayahudi hawakuweza kumtambua Yesu? Na kwa nini hawakuweza kumpokea Yesu? Ni kwa sababu walishindwa kupokea ufunuo. Oh my Lord, my God.
Siku moja Yesu akawaambia Wayahudi, mnajifanya mnayachunguza sana maandiko mkizani ya kwamba ndani yake humo nini? Ndimo palipo na uzima. Alafu Yesu akasemaje? Okay, hebu ingia tafuta hiyo, niwaoneshe kitu hapo. Walishindwa kumtambua, na kwa kushindwa kumtambua hawakuweza kumpokea. Nini kiliwafanya wasiweze kumpokea? Dini. Sema tena dini. Dini. Dini ikawanyima siri ya kumtambua. Dini ikawanyima siri ya kumtambua. Unaweza ukasema, mchungaji, kwa nini unasema dini? Ndio, walikuwa ni watu wa dini sana Wayahudi, watu wa dini ya Kiyahudi, watu walioabudu katika hekalu na katika masinagogi, watu ambao hawakupitwa na saa ya sala. Bwana Yesu asaidie. Haleluya. Je, kama tunaelewana sasa? Umeshafika? Eh? Come on guys. Okay. Wakati hao wakiwa wanatafuta hilo, nikakuoneshe jinsi gani ambavyo dini ni adui wa ufunuo unaotoka kwa Baba. Ukisoma katika ile Marko, ukisoma katika Marko ile sura ya 7, Marko sura ya 7, Marko sura ya 7. Oh my Lord, my God. Wale mnaotafuta ile, nendeni kwenye Yohana 5:39. Mmeshafika? Very good. Sasa kabla hujasoma Yohana 5:39, mwende mkasome kwanza Marko sura ya 7. Marko sura ya 7. Nataka msikilize habari hizi. Nikuoneshe jinsi gani ambavyo dini.
Yes. Mstari wa ngapi baba?
Anzia mstari wa kwanza. Marko sura ya 7 anzia mstari wa kwanza.
Biblia inasema, kisha Mafarisayo na baadhi ya waandishi,
Yes. Kisha Mafarisayo na baadhi ya waandishi. Hawa ndio walikuwa vigogo wa dini ya nini? Ya Kiyahudi. Tunaelewana sasa sawa? Hawa ndio walikuwa vigogo, hawa ndio walikuwa walimu wa sheria, wanaosimamia sheria katika dini ya Kiyahudi. Sasa sikiliza, anasema kisha Mafarisayo, ile Marko 7:1, ha?
Kisha Mafarisayo na baadhi ya waandishi
Kisha Mafarisayo na baadhi ya waandishi waliotoka Yerusalemu penye hekalu wakakusanyika mbele za Yesu.
waliotoka Yerusalemu wakakusanyika mbele yake. Biblia inasema wakaona wengine katika wanafunzi wake
Aha. Wakawaona wengine katika wanafunzi wake, yani wale Mafarisayo na waandishi, wakawaona sehemu au baadhi ya wanafunzi wa Yesu
wakila vyakula kwa mikono
wakila vyakula kwa mikono, walikuwa wanakula vyakula kwa mikono najisi,
najisi, yaani isiyo nawiwa.
yaani isiyo nawiwa.
Mstari tunasema
Sikiliza, kwa dini ya Kiyahudi hauruhusiwi kula na mikono nini? Najisi. Yaani kabla ya kula kitu chochote, iwe ni ndizi, iwe ni karanga, iwe ni mahindi, lazima ufanye nini?
unawa.
Unawe mikono. Hiyo ni sheria ya dini ya Kiyahudi. Lazima uondoe najisi katika mikono yako ndipo ule. Oh my Lord, my God. Sijui kama unanielewa sasa. Sasa hawa ni Mafarisayo, ndio walimu wa sheria, ndio wasimamizi wa sheria katika dini ya Kiyahudi. Na ukila chakula na mikono najisi ni makosa kwa dini ya Kiyahudi, na kwa sababu hiyo wewe haufai mbele za Mungu. Hiyo ndio dini ya Kiyahudi ilivyokuwa. Na kuonesha mojawapo ya mapokeo ya dini ya Kiyahudi. Sikiliza. Aha.
Mstari tunasema kwa maana Mafarisayo na Wayahudi wote
Kwa maana Mafarisayo na Wayahudi wote wasiponawa mikono mpaka kiwiko
wasiponawa mikono mpaka kiwiko hawali wakishika mapokeo Ya wazee wao.
Hawali wakishika mapokeo ya wazee wao. Unasikia? Okay, mshagawahi kuona wanaonawa mikono mpaka kiwiko? Hamjawahi kuona? Hamjawahi kuona? Mbona kila siku watu wananawa mikono mpaka kiwiko? Hamuwaoni? Okay, subirini saa 1 ikifika, kaangalia watu wanapotaka kwenda kusali uone wananawaje. Ikifika tu saa 1 uende ukaangalie watu kabla ya kuingia msikitini, utaona wananawaje. Utatazama wanavyonawa. Hivyo ndivyo walivyokuwa wanafanya Wayahudi. Kwa hiyo hapo kinachozungumziwa hapo ni nini? Ni kutawadha. Si unaelewa sasa? Anasema Yesu akasema walikuwa wakishika mapokeo. Ni Mungu aliagiza hivyo? Hapana. Maandiko yanasema ni nini? Mapokeo ya baba zao katika nini? Katika dini ya nini? Ya Kiyahudi. Endelea kusoma.
Mstari wa 4 anasema, tena wakitoka sokoni wasipotawadha hawali.
Wakitoka sokoni wasipotawadha hawali.
Hawali
Mapokeo ya baba zao katika dini ya nini? Dini ya Kiyahudi.
ya Na yako mambo mengine waliyopokea
Na yako mambo mengine waliopokea
kuyashika, kama kuosha vikombe
kuyashika kama kuosha vikombe
na midumu na vyombo vya shaba, midumu na vyombo vya shaba.
na nini, midumu na vyombo vya shaba.
Ndio.
Endelea.
Mstari wa 5, basi wale Mafarisayo na waandishi wakamuuliza,
Yeah. Wale Mafarisayo na waandishi wakamuuliza,
mbona wanafunzi wako hawaendi kwa kuyafuata mapokeo ya wazee?
mbona wanafunzi wako hawaendi kwa kuyafuata mapokeo ya wazee? Maana yake mbona hawaishiki dini hawa?
Ndio.
Kwa sababu kwao dini yalikuwa ndio hayo mapokeo ya wazee, na hayo yalikuwa na nguvu sana kuliko hata neno la Mungu. Sijui kama unanielewa.
Ndio.
Hiyo ndio dini. Hiyo ndio nini?
Ndio.
Ndio dini. Endelea kusoma.
Anasema bali hula chakula kwa mikono najisi.
Bali hula chakula kwa mikono najisi.
Mstari wa 6, akawaambia, Isaya alitabiri vema juu yenu.
Aha. Akawaambia, Isaya alitabiri vyema juu yenu. Sikiliza, Yesu akaanza kuwapiga nyundo hapo, akasema Isaya alitabiri vyema juu yenu, akawachukulia moja ya nabii za Isaya. Aha.
Anasema, akawaambia, Isaya alitabiri vema juu yenu, ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa,
Alitabiri vyema ninyi wanafiki. Oh my Lord my God. Sikiliza, alitabiri vyema juu yenu ninyi. Kwa hiyo watu wa dini ni watu gani?
wanafiki, wanafiki,
Watu wa dini ni watu gani?
wanafiki,
Rudia tena, watu wa dini ni watu gani?
wanafiki, wanafiki.
Watu wa dini ni watu gani? Wanafiki. Aha.
Anasema kama ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa midomo,
Kama ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa nini?
kwa midomo, ila mioyo yao na iko mbali na
Kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Watu wa dini ni wazuri sana. Kwa nini? Ni wazuri sana kwa nini?
kwa midomo, kwa midomo,
Kwa midomo yao. Anasema wananishika kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali nami.
mbali. Ndio.
Ogopa sana watu wa dini, watu ambao Yesu mdomoni amekaa sana. Ogopa sana. Jiulize huyo kama ni Mkristo au ni mtu wa dini. Wanajua sana kuchunguza watu wasiofuata kanuni na masharti. Wanajua sana kuona watu ambao hawafuati mapokeo ya kanisa lao. Wanawaona sana, wana hayo macho ya kuona, na mara wanapoona vinywa vyao havifungi. Wanaongea utasema wako wanamtetea Yesu, wanaongea utasema wako wanatetea kanisa. Sikiliza bwana, kanisa huwa halitetewi. Halo, kanisa alifanya nini?
Haitetewi,
Maandiko yanasema nitalijenga kanisa langu na malango ya kuzimu hayatafanya nini?
hayataishi
Hayatalishinda. Na Paulo anasema mahali katika Matendo ya Mitume nadhani anasema kulikwaza kanisa ni sawasawa na kupiga nini? Na kupiga teke nini?
mchukoo.
Mchokoo. Yaani anayelikwaza kanisa ni sawasawa na mtu anayepiga mkuki teke. Sijui kama unaelewa sasa.
Ndio.
Kanisa halitetewi. Ukaona watu wajifanya wana porojo za kutetea kanisa, tunalinda sana mambo ya kanisa, tunalinda sana mambo. Okay, listen, dini sio wao, ni dini. Na kwa sababu hiyo siri ya kumtambua Kristo inakaa pembeni nao, na ndio maana watakuwa na dini ambazo nguvu ya Mungu haimo ndani yake, uwezo wa Kristo hauwezi kuonekana ndani yake.
Dini zinakaa zimejaa watu kama mashabiki wa mpira au kama wanachama wa timu za mpira, wamekaa tu mle, vitambulisho vya dini, wamebeba vitambulisho 100, sio? Unanielewa sawa sawa? Dini, my Lord my God. Nikawa nasoma habari za dini moja. Kama umesafiri na umeondoka, umefika mahali hauna kitambulisho cha kanisa lao, hakuna atakaye kutambua. Ukifika ukajitambulisha, mimi ni mtu fulani, nimetokea mkoa fulani, mchungaji anakuambia una kitambulisho? Una kitambulisho? Hauna kitambulisho, hawakutambui. Au una barua ya mchungaji? Listen, imeandikwa wapi? Imeandikwa wapi? Makanisa yaanze kuomba watu vitambulisho, yaanze kuomba watu barua za mchungaji. Ni mtu tu, ni mgeni amekuja hapa, wala hana shida na hana mpango wa kuugua wala hana mpango wa kufa. Lengo la haya yote ni kwamba akiugua wamsaidie, akifa kanisa liwajibike. Yaani tazama dini zilivyo, zimebeba tu mindset za kufa, mindset za kuugua, mindset za kupata shida, mindset za kuharibikiwa. Dini yani zinawaandaa watu kuharibikiwa, watu kuugua, watu kufa, watu kupata shida. Watu wa dini sasa ukipata na shida yoyote hapa hatutakusaidia. Huna barua ya mchungaji, hauna kitambulisho, sasa tutakusaidiaje ukipata shida yoyote hapa? Kwa nini akili yenu iwe kupata shida? Aliyekwambia mwana wa Mungu anasafiri na shida ni nani? Kwa hiyo unaweza ukaona hata ule utambulisho wenyewe wa wana wa Mungu unapotea. Hakuna aliye na nguvu ya kwamba magonjwa sio fungu lake, shida sio fungu lake, dhiki sio fungu lake. Kwa sababu gani? Hawamtambui waliyembeba, hawamtambui waliye naye, na wala hawajamjua. Wanakaa kazi kuulizana vitambulisho, kuulizana barua za wachungaji. Umetokea wapi? Ngoja tumpigie mchungaji wako simu. Jamani, kwani kanisa lenu limejaa majambazi? Kanisa limejaa majambazi mpaka unakuwa na wasiwasi watu watembee na vitambulisho, watembee na mabarua. My Lord, my God. Jana wakati akina mama wako kwa ibada humu, alikuja mchungaji mmoja kutokea wapi kule? Ni wapi? Kagera huko Karagwe. Baada ya maisha nikaingia hapa, kawa naongea na Pastor Disha, nikamsalimia, nikaingia humu nikafanya mambo yangu. Baadaye akaja na Pastor Disha na akajitambulisha, mimi ni mchungaji, nimetoka sehemu fulani. Nikamwambia karibu, barikiwe sana mtumishi. Karibu sana kwa imani mwa Bwana. Uwe na amani sana. Akatoa begi lake, akaja na kitambulisho. Akasema, mchungaji, kitambulisho changu hiki hapa. Unajua sitaki uweze kuniona kama wahuni wahuni tu. Nikashtuka, nikamtazama usoni, nikamshusha, nikatazama kitambulisho chake, akasema okay, sawa, vizuri. Nikamwambia okay, vizuri. Sasa nikasema hivi, huyu mtu anadhani kwa hicho kitambulisho tayari nimemkubali? Yaani unadhani mimi utakuja na kitambulisho cha kanisa lako alafu niseme ya wewe ni Mkristo kweli? Sio. Yaani nikiona tu kitambulisho niseme ya hakika huyu ni Mkristo. Hivi tumefika mahali hatuwezi kuwajua Wakristo mpaka tupewe vitambulisho eti? Eh? Ya, ndiko dini zilikofika. Dini zimefika hapo. Dini zimefika hapo. In the name of Jesus. Dini zimefika hapo. Akasema ya unajua kule kwetu kuna watu wengine waga ni wauni wauni, anajisema tu yeye ni mchungaji lakini sio mchungaji. Kwa hiyo ndio maana nimekuja kitambulisho. Sasa nikasema kama ni hivyo, mbona hiki hata muuni yeyote anaweza kachapisha? Ukija kanisani kwangu pameandikwa hapo The Word and Miracles Ministry. Address zote ziko hapo, namba ya simu iko hapo, email address iko hapo, logo iko pale. So unakwenda mjini unatengeneza kitambulisho cha The Word. Kama mahali popote utakapokwenda ukikionyesha hivi watu waseme ya huyu kweli Mkristo kabisa huyu. Kweli? No. Hapana. Hatuhitaji vitambulisho. Yes. Kitambulisho chako ni Kristo ndani yako na Kristo ndani yangu. Si kama unanielewa? Yes. Yaani ifike mahali iwe kama vile ambavyo Mariamu alivyokwenda kumtembelea Elizabeth.
Maandiko anasema naye Elizabeth alipomwona Mariamu kwa mbali, anasema akajaa roho, anamwambia Mariamu, mara nilipoisikia sauti yako nikasikia kitoto kichanga kinaruka tumboni mwangu kwa furaha. Hivi unaelewa? Yaani kwa kusikia tu sauti tayari kilichoko ndani kinaitika ya kwamba yes, kuna mtu kafika. Si kama unanielewa? Hivyo ndivyo inavyotakiwa. Inafika mahali ukikutana na mwana wa Mungu wala uhitaji kitambulisho, unajua hakika huyu ni nani? Huyu ni mwana wa Mungu. By the Spirit, kwa Roho anayekaa wapi? Anayekaa ndani yetu. Maana Roho huyachunguza yote, hata mafumbo ya nani? Hata mafumbo na siri za nani? Za Mungu. Kwa huyo tutajua kila mtu. Si kama tunaelewana sasa? Hatuhitaji vitambulisho. Kama wale watu wanakuwa wanaulizana vitambulisho. Okay, wanaofanya hivyo wanakosea, sijasema wanakosea, ila nasema kwa nini hiyo ndio iwe misingi ya kanisa? Kwa nini kanisa lijengwe kwenye mambo kama haya? Na kati kitu ambacho Yesu amesema ni kwamba kanisa linajengwa wapi? Kanisa linajengwa katika ufunuo wa Baba kwa watu wake, ya kwamba yeye ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na anasema juu ya mwamba huo milango ya kuzimu haiwezi kulishinda kanisa. Okay, alikuwa ananisomea Marko. Akamfika mstari wa ngapi?
Amefika mstari wa 6.
Endelea kusoma, endelea kusoma. Endelea kusoma. Endelea kusoma nikamalizie hapo. Alafu nitarudi kwenye ile Yohana ambako alikuwa anaeleza juu ya habari za kulitazama neno wakimtafuta Mungu.
Marko 7 mstari wa 6. Biblia inasema, akawaambia, Isaya alitabiri vyema juu yenu,
Isaya alitabiri vyema juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa,
kama ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami,
watu hao huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami,
nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu,
nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Watu gani hao? Watu wa dini ya Kiyahudi, na ndiyo tabia ya dini zote. Watu wote wa dini kazi yao ni kufundisha mafundisho yaliyo maagizo ya nini? Ya wanadamu.
Amen.
Endelea.
Ninyi mwaiacha amri ya Mungu,
Mwaiacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya nini?
na kuyashika mapokeo ya wanadamu, Ya wanadamu.
Hapo ndio pana tatizo. Mtu yeyote aliyejikita kuijua dini na kuifahamu dini na kuiheshimu sana dini, mwisho wa siku huwa anaishia kuliacha neno la Mungu na kushika nini? Mapokeo ya wanadamu. Hapo ndipo pana shida.
Amen.
Na ndio maana hata ufunuo, utambuzi wa kumtambua Kristo unakuwa hautoshi katika kanisa. Jika mwananielewa. Na ndio maana kila kitu inaonekana kuwa shida. Kila jambo linalotokana na malango ya kuzimu linakuwa shida kwa walioamini, kwa hao wanaoitwa Wakristo. Sababu ni nini? Sababu ni kwamba wengi wameacha neno na kushika mapokeo ya wanadamu. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya dini zao.
Amen.
Kwa sababu ya dini zao. Na kwa sababu hiyo siri ya kumtambua inakosekana katika maisha yao. Mwambie jirani yako kuna siri katika kumtambua.
Kuna siri katika kumtambua.
Malango yote ya kuzimu yametiishwa juu ya hao waliobeba utambuzi wa Kristo. Siri ya kumtambua Kristo. Alikuja kwa walio wake, walio wake hawakumpokea. Anasema alikuwako ulimwenguni, na kwa yeye ulimwengu ulipata kuweko, lakini ulimwengu haukumtambua. Lakini sisi tunafanya nini? Tunamtambua. Haleluya. Tunamtambua. Na kwa sababu ya kwamba tunamtambua, basi malango ya kuzimu hayapaswi kutushinda. Sema tangu sasa malango ya kuzimu hayatanishinda, kwa maana ninamtambua. Nimeibeba siri ya kumtambua. Ni ushindi wangu dhidi ya malango ya kuzimu. Na tangu sasa ya malango ya kuzimu hamtonishinda, maana nimejengwa katika ufunuo ambao ndio siri ya utambuzi wake. Malango ya kuzimu, Hautonishinda. E malango ya kuzimu, hautonishinda katika njia zote, katika namna zote. Mimi ni mshindi, mimi ni mshindi siku zote za maisha yangu. Mimi ni mshindi nyakati zote za maisha yangu. Mimi ni mshindi saa zote za uhai wangu kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Simama mahali ulipo.